Nataka kulitahadharisha kanisa wakati huu ambapo tunaanza michango yetu pamoja na watu wote wanaotufuatilia mahali popote ulipo.
I would like to alert the church and the church in here and the church on social media when we are about to contribute for this work of God.
Kumetokea utapeli ambao watu wanatumia jina langu na picha yangu kana kwamba ni wanavuka Yordani, lakini ni uongo. Labda tuangalie hapo, angalia hao ambao wanajaribu kuhadaa mioyo ya watu wakitumia jina la Bishop Sumbe.
We can see on the screen the people that are trying to make some fraud against the children of God using the name of Bishop Elibariki Sumbe.
Unaweza kaona.
Bring it down so we can read. You can see as it's passing on your screen.
Alafu anasema Bishop Sumbe Lewis Stone, mtoto wa Mungu, umependelewa sana na kuinuliwa. Mungu anafanya kazi juu yako na wapendwa wako. Roho Mtakatifu ananiongoza kufanyaje? Kuelekea wasifu wako wa kunihudumia.
As we can see,
Maono karibu nawe. Naona baraka kutoka kwa Mungu na mashambulizi zaidi ya kiroho. Adui anafanya kazi kushika baraka zako kutoka kwa Mungu. Wanataka kuhakikisha kwamba wewe ni bure. Bwana anasema na kukuelekeza kupanda mbegu ya imani kwa Rehema Children Home. Jamani, sisi tuna kituo cha Rehema Children Home hapa.
we don't have any institution under the name Children Home, Rehema Children Home.
Angalia uongo wa shetani.
See the lying of Satan
Angalia mawakala wake wanavyofanya kazi.
and see how his agent is working.
Alafu anasema Children Home ili kuvutia mafanikio ya kimungu na ya kiroho kwenye maisha yako, familia na wapendwa wako. Kuna nguvu katika kupanda. Akamsomea Waefeso 6:12. Anasema wasiliana na Rehema Children. Jamani, hapa kuna simu ya Rehema Children hapa.
We don't have any phone call under the name Rehema.
Alafu angalia hiyo namba. Hiyo namba ni ya Tanzania hiyo.
That number is not Tanzanian number.
Angalia hiyo code number.
That code number is not Tanzanian code number, as we can see.
Hiyo sio code number ya Tanzania, inaanza +254, sio code number ya Tanzania, ni code number ya Kenya.
That is Kenyan code number.
Hao ni maconman.
Those are people that are trying to scheme.
Kwa hiyo angalia walivyokuwa wanahojiwa, kwa sababu akili zao nani fupi, wanataka tu hela. Angalia walikuwa wanahojiwa, wanasema panda mbegu. Alafu anaulizwa, wewe ni Elibariki Sumbe?
You can see the question on the screen. Some people try to chat them, to ask them, are you really Bishop Sumbe?
Anamwambia, je, nataka kuhakikisha kwamba wewe ni Bishop Sumbe. Sasa mwisho anamwambia Rehema Home ni shirika la watoto chini ya baba Bishop Sumbe. Unalaana wewe.
And then they say, Rehema Home, a Children Home, it's an institution under Bishop Sumbe. That is not true.
Hawa ni matapeli hawa.
Those are scammers.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Na hawa ni wazuri, wacha wanakuja site yetu ili waangamie haraka.
And these are coming to our side so God can deal with them very easily.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Nafikiri umeona.
I believe you've seen.
Unataka tuitaarifu jamii mahali popote napofuatilia kwa njia ya mtandao.
We would like to inform the society, any party that they are watching us through social media.
Mimi sitabiriagi watu kwenye mtandao ama kwenye simu.
I did not give prophets on social media or through phone.
Siombi watu pesa kwenye simu.
I do not ask people money through phone numbers.
Sina kituo cha watoto yatima.
I do not have any institution of orphans.
Mara nyingi mimi nimetoaga sadaka pamoja na kanisa kupeleka kwa watoto yatima kama shukurani, lakini sisi hatuna kituo cha watoto yatima.
As a church, we do not have an institution of orphan, but most time we give our offering and offer to other institutions.
Wala hatuna wakala wa yoyote ambaye mwenye kituo cha yatima ambao tunamdhamini.
And we don't have any person under our name that is having an institution.
Kwa hiyo nataka nitaarifu kwamba mahali popote unapotufuatilia kwa wakati ambao unatoa mchango, angalia sana, jihadhari na matapeli, hasa watu ambao wanakupa majina ya mtu mwingine na namba za mtu mwingine, ujua huo ni utapeli.
So I would like to alert you as we are about to contribute for the work of God. Be aware, be very careful, take conscience before you send your money. There are people that wants to scam people on social media.
Na kwa sababu niko kwenye madhabahu ya Mungu,
And this is because this is the altar of God.
Biblia inasema kwenye Kumbukumbu la Torati 27 mstari wa 24,
The Bible says in the book of Deuteronomy 27 verse 4, verse 24,
inasema amelaaniwa yeye ampigaye nduguye kwa siri.
it says, is cursed whoever fought a brother secretly.
Hawa wanajifanya ni ndugu, wanajifanya ni Sumbe, lakini unaona namba ni za Kenya na sio la taifa hili, na huduma hatuna huduma Nairobi wala mahali popote Kenya. Kwa hiyo huyu nataka niseme kwa sababu anafanya mambo ya hiana, nataka kutamka kuanzia sasa laana itakuwa juu ya maisha yake.
He pretends to be a brother, but indeed is not, because he wants to use this name to scam people, and now this is very bad. And because of this, curse will be upon this man.
Sababu akichangiwa hizo fedha
Because once he received those money,
zimeenda kwa Mungu au zimeenda kwa utapeli?
are they going for God or is just a scheme of stealing from people?
Ole wake.
A warning is upon the person.